E bwana, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameamua kuongeza fedha za motisha kwa timu za Simba na Yanga kutoka shilingi milioni 5 hadi shilingi milioni 10 endapo timu hizo zitafuzu kucheza nusu fainali ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika na Kombe la Shirikisho barani Afrika. Simba ambayo mpaka hivi sasa ina uongozi wa goli 1-0 kutoka mchezo wa kwanza, hii leo Aprili 28 inarudiana na Wydad Casablanca nchini Morocco, wakati Yanga yenye uongozi wa goli 2-0 ikitarajiwa kurudiana na Rivers United ya Nigeria katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam siku ya Jumapili. Msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa amesema Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anazitakia kila la heri Simba na Yanga na amewataka wachezaji kujituma uwanjani na kutumia maarifa yao yote kuhakikisha wanashinda michezo ya kukamilisha robo fainali ili wafanikiwe kutinga nusu fainali ambapo kila goli litakuwa shilingi milioni 10 tofauti na ilivyokuwa mwanzo ambapo kila goli lilikuwa likinunuliwa kwa shilingi milioni 5. Aidha, Msigwa amesema magoli yatakayolipiwa shilingi milioni 10 ni yale yatakayofungwa dakika 90 za mchezo au dakika 120 na sio magoli ya penati. Hivyo kazi iliyobaki ni kwa timu hizi mbili, Simba na Yanga, kuhakikisha wanafanya vizuri uwanjani na kupata magoli mengi zaidi ili kujihakikishia wanaondoka na kibunda kikubwa zaidi. Kwa upande wako, tuwekee comment hapo chini, unahisi ni timu gani ambayo itaondoka na kitita kikubwa cha fedha? Tuwekee comment yako hapo chini na endelea kufuatilia East Africa TV kwa update nyingine nyingi zaidi.